Nimepewa nafasi ya kutoa salamu japo kwa dakika 5, kwa sababu leo tuna jambo zito la kumlilia Mungu kwa pamoja ili Mungu afanye ya kwetu, kwa sababu Mungu hawezi kufanya ya kwetu, sharti tufanye ya kwake. Ndiyo mwenyewe anavyosema katika Qur'an. Lakini salamu ni jambo bora sana katika maisha ya mwanadamu. Inapotolewa salamu, basi tuweze kuipigania kwa sauti kubwa sana. Watu waliosoma wanatuambia maneno yafuatayo kuhusiana na salamu. Wanasema wala rufia ila samai, lau salamu ingepandishwa kuelekea mbinguni, lakana qamaran munira, basi mbingu hizi zingekuwa kama mwezi ambao unatoa nuru. Hii salamu tu. Wakasema walau sakata ala al-ardhi, lau ingeteremshwa katika ardhi. Kuna neno hapa Sheikh Diwani anajua limetumika ala, haikuwekwa fil ardhi, imekuwa ala al-ardhi. Kuna mambo mazito, isipokuwa Adam na Hawa wanataka kuteremshwa waliambiwa fil ardhi, lakini sisi tulioko ndani tunaambiwa ala al-ardhi. Kwa nini? Sheikh Hamisi anajua hivi vitu. Lau salamu ingeteremshwa katika ardhi hii, basi la jaalaha sundusan wa harira, ardhi hii ingebadilika, ingekuwa kama nguo fulani zinazotoka peponi. Lakini wakaendelea kusema wala umuzijat bima'il bihari, lau ingechanganywa katika maji ya bahari, hii salamu ikachukuliwa ikachanganywa katika maji ya bahari, la jaalaha milha ujaja, ingejalia yale maji ya chumvi machungu yale. Manake ujaja ndio inatuthibitishia haya ni ya baharini. Yangekuwa udbatan furatan salsabilatan, yangekuwa matamu yenye kukata kiu kama mto mmoja unaopatikana kule peponi. Lakini manabii na watu wema waliishi katika assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, waliishi katika maneno hayo. Na ndio maana ukiamua kuchukua neno salamu, ndiyo maamkizi yetu ya siku ya Kiyama. Tahiyatuhum yauma yalqaunahu salam. Sio hivyo, hata Mungu anatuambia tukikutana na wajinga wajinga njiani, ndaposema wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Tunatumia neno salam. Ukimsoma mzee Zakaria wakati anampata mtoto wake, imepita na kupita na kupita, lakini mwisho wa maneno yale yakasemwa wasalamun alaihi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayya, likatumika neno salam. Lakini ukija kisa maarufu sana cha Isa ibn Maryam wakati anataka kuzaliwa na mama yake. Mama yake alijitenga na watu mbali sana. Baada ya kujitenga, Mungu akampeleka muisha wake sheria Jibril akiwa katika umbile la kibinadamu.
Mariam akashangaa, nimekimbia kule, nimekuja huku, huyu mwanamume ananifuata tena huku huku. Akamwambia, mimi najikinga na wewe ikiwa mcha Mungu, niondokee mbele yangu. Jibrilu akamwambia, hapana, mimi nimekuja ili nikupe mwana mtakatifu. Mariam akashangaa, mambo ya kupeana mwana tena mwanamke na mwanamume itakuwa balaa. Kamwambia, nitapataje mtoto hali ya kuwa sijaingiliwa na mwanamume yoyote kwa njia ya halali wala ya haramu? Akamwambia, hivyo hivyo ndivyo alivyonituma Mola wako ili uwe miujiza. Lakini Mariam baada ya kubeba ujauzito akajifungua mwanawe, akamchukua mwanawe akaenda kwa watu wake, tahmilu, huku amembeba. Watu wake wakamwambia, ya Mariam, laqad ji'ti shay'an fariya, umeleta jambo ambalo watu wanalikimbia wewe. Ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki baghiya. Mbona wewe babako sio muasharati wala mama yako wewe sio mzinifu, umejifunza kwa nani? Mariam fa asharat ilayhi, akamwambia zungumzeni naye huyo mtoto. Wakasema, wa kaifa nukallim man kana fil mahdi sabiya, tutazungumza vipi na mtoto aliyoko kitandani huyu? Yule mtoto pale pale akasema, inni abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya. Lakini mwisho wa maneno akasema, wasalamun alayya yauma ulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Naye akatumia neno salam. Lakini unapata salamu alaikum wa rahma, kuna neno rahma ndani yake. Tunapozungumza rahma, maana yake ni uokovu, ndio rahma. Ukimsoma Hudi, Mungu anasema walamma jaa amruna najaina huda walladhina amanu ma'u birahmatin minna, likatumika neno rehma. Lakini rehma ni mwokovu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu yeye ndo akatuwekea wazi alipomwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Muhammad ndio rehma mwenyewe. Lakini neno la mwisho unapata wabarakatu, neno baraka. Sasa baraka hii watu wa fani kina Sheikh Yusuf Sheikh Sebas wanajua kuna zamani wa makani, kuna sehemu na kuna zama. Zama maana yake ni kile kipindi mtu anapokuwepo huenda akawa baraka, kama vile Nabii Isa alayhi salamu aliposema waja'alani mubarakan ainama kuntu, na mimi Mungu amenifanya kuwa baraka popote nitakapokuwa. Kwa hiyo Isa hata akishuka hapa Kingugi kawa baraka, akienda sijui Kisemvule baraka. Lakini baraka ya sehemu ni pale Mungu aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna haulahu. Lile eneo shekhi na pembeni yake yote lina baraka. Kwa hiyo ikitolewa salamu tujue jambo kubwa, na mimi narudia nisikie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa na dakika zangu zimekwisha. Hapa ni kumwomba Sheikh Tito anijalie Jumapili ijayo ili nifike niweze kuja kunguruma, tuseme inshallah. Kwa sababu tumekuja hapa tuna mahitaji ya dua, tuseme inshallah. Sote sisi tuna matatizo, tumlilie Mungu kwa pamoja. Huenda katika sisi hapa kuna mawalii, katika sisi kuna watoto wadogo hawana dhambi, katika sisi kuna watu ambao wakiinua mikono Mungu huwa anajibu dua zao bila tatizo. Wapo shekhe watu wao. Nitoe kisa kidogo cha Nabiullahi Musa. Kulikuwa na mtu na mkewe wana maisha magumu sana. Baada ya kuwa na maisha magumu, wakamfata Musa akamwambia, Musa, mimi rafiki yako, lakini maisha yangu yamekuwa magumu sana.
Sasa kamwambie Mungu wako kwamba anifanyie wepesi katika maisha yangu na mimi niishi vizuri. Musa alipokwenda kwa Mungu kueleza zile habari, Mungu akamwambia, hao watu mimi nilishawaandikia watakuwa maskini mpaka siku ya Kiyama. Lakini kwa sababu umekuja wewe mja wangu, waambie mimi nitawapa utajiri kwa muda wa mwaka mmoja, wako tayari? Kisha watarudi katika hali ya umaskini kama mwanzo. Musa alipokuja kuambia watu akasema, tumekubali, hamna shida. Mmekubali mwaka mmoja mwe matajiri, afu mwaka wa pili mrudi katika hali za umaskini. Wakasema tumekubali. Basi wakaanza biashara ndogo, maisha yakawa mazuri sana. Maisha yalipokuwa mazuri, miezi 6 wanakula raha pale katika nchi ile, ndo matajiri wao. Wamebakisha miezi 6, wakaenda mpaka imebaki miezi 4. Mwanamke akamwambia mumewe, unakumbuka utajiri wetu ni wa mwaka mmoja na sasa tumebakisha miezi 4, sasa tutadhalilika mume wangu, sasa tufanyeje? Wakamwambia, wakaambizana, mume akasema hamna cha kufanya isipokuwa sisi tunatakiwa tumridhishe yule aliyetupa utajiri, Allah. Tutamridhishaje sasa? Wakasema kuanzia sasa mali zetu tujenge vituo vya watoto yatima. Kuanzia sasa mali zetu tujenge madrasa. Kuanzia sasa mali zetu tutoe kwa maskini. Basi pale mjini wakajenga vituo vya watoto yatima, wakajenga madrasa, wakawasaidia wajane, wakawasaidia maskini. Mwisho wakawa wao utajiri unaongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Leo hapa nani anaweza kunyosha kidole nyumbani kwake ana mayatima wawili? Huyu mmoja. Nani ana mayatima wawili? Hatuna eh? Mungu anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araaita alladhi yukadhibu biddin? Muhammad, unamjua mtu ambaye anakadhibisha siku ya malipo, anapinga kiyama? Anasema simjui. Anaambiwa usipate tabu. Fadhalika alladhi yad'u lilyatima, mtu huyo sifa yake ya kwanza ananyanyasa mayatima, hawapendi mayatima, hawalei mayatima. Walipojenga vile vitu wakawa wanawapa mayatima, miaka miwili mitatu ikapita, wale mabwana wakawa matajiri wakubwa kabisa. Wakamfuata Musa, ile safari ulifika Kaambia, kwani wewe umetuambia mwaka mmoja, mbona si matajiri mpaka sasa hivi? Musa akaona hapana, bora arudi kwa Mungu. Akamuuliza. Aliporudi kwa Mungu, Mungu akamwambia Musa, wewe huna haya? Hivi huoni wale walichokifanya kwa ajili ya watu wengine? Huoni walichonifanyia mimi Mola wao ninachokitaka? Kwa nini na mimi nisifanye ya kwao? Kwa hiyo nimeamua kuwapa kwa sababu na wao wamefanya ya kwangu. Ili na sisi tupate, sharti na sisi tufanye ya nani? Mabwana, tufanye ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo nikuhusieni, tunaingia katika dua na imani yako iwepo kwamba tutafanikiwa. Imani yako ikitengenezeka kwamba hatufanikiwi, hatutofanikiwa kweli. Mwenyezi Mungu yupo na dhana ya mja pindi mja anapodhania. Ukisema mimi sipati, hutopata kweli. Ukisema Mungu atanipa, wallahi Mungu atakupa kweli. Tuseme inshallah. Kwa nini? Mtume anasema Mwenyezi Mungu hajibu dua kwa mtu ambaye anayesema nimemuomba sana Mungu lakini hajaniitikia tu. Wewe ujibiwi dua yako. Unaweza kusema toka tufungue kituo wewe upo, lakini la kwako bado Mungu hajalifanya. Ukifika mahala, mi bwana, mi kila siku nipo, lakini bado Mungu anakuambia bora usije kituoni kabisa, kwa sababu hutojibiwa na Mungu kwa kauli hiyo.
Wewe huelewi Mungu anataka kukuandalia nini, huelewi. Mina duai wa minallahi alijab. Huelewi wakati wako wa kujibiwa lini. Wewe usikate tamaa, zidi kumwomba Mungu mpaka Mungu atakupa. Tuseme inshallah. Kwa maneno hayo, kwa sababu leo ni siku ya dua na mimi nisitwawilishe wingi wa maneno, lakini ipo siku inshallah nitakuja kusema biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Utakapo utamu usio na hamu, fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Qur'ani. Ni Daktari Abdul Basit Muhammad Asayidi ambaye amevitaja vitu hivyo ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki. Vyote hutengenezwa unga na kisha huchanganywa na asali na maji ya kutosha. Kisha huchemka vizuri katika nyuzi joto za uchemkaji. Kisha huepuliwa na kuachwa ipoe au hupozwa na kisha huchujwa vizuri. Hupakiwa vizuri katika chupa safi na kutiwa nembo yenye muonekano bora. Unajua ni kitu gani hiki? Kama hujui, hii ndiyo hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya hulwa, hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada katika mpango uliokuwa mzuri, na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama na kuwafanya wapate utamu ulioje. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo, yaani huwafanya wachelewe katika tendo la ndoa, huku mlingoti ukiwa chuma na imara zaidi. Mimi nimehuluika kwa maana nimetumia hulwa na mke wangu pia. Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha. Nikitoa kitu naweka kitu. Jamani, hulwa ndiyo mpango wa mjini. Unasubiri nini?
Hulwa ndiyo mpango wa mjini.